Hujambo mwanafunzi? Hujambo tena? Mimi ni Mwalimu Kuria. Je, wewe waitwa nani? Asante sana na karibu kwa shughuli hii. Katika zoezi la kwanza, tutakuwa na mazungumzo ya ana kwa ana. Leo ningependa tuzungumze kuhusu maadili. Mtu akiwa na maadili hufanya yale ambayo yanakubalika na jamii yake. Swali la kwanza, hebu nieleze, wewe hufanya nini ili kuonyesha maadili? Hebu nieleze, wewe hufanya nini ili kuonyesha maadili? Swali la pili, ukiwa shuleni, ni nini kinachoweza kukufanya ukose maadili? Ukiwa shuleni, ni nini kinachoweza kukufanya ukose maadili? Swali la tatu. Rafiki yako ana tabia ya kuchukua vitu vya wengine bila ruhusa. Rafiki yako ana tabia ya kuchukua vitu vya wengine bila ruhusa. Unadhani ni nini kitafanyika akiendelea na tabia hii? Unadhani ni nini kitafanyika akiendelea na tabia hii? Swali la nne. Hebu nitajie maneno mawili yanayohusu maadili. Hebu nitajie maneno mawili yanayohusu maadili. Zoezi ba ni ufahamu wa kusikiliza. Nitakusomea kifungu kifuatacho mara mbili. Utasikiliza kisha utajibu maswali baada ya mimi kukusomea mara ya pili. Ninaanza. Kwa hivyo makinika, sikiliza kwa makini. Afya ni muhimu kwa kila binadamu. Mtu anastahili kuwa na afya ili aweze kutekeleza majukumu ya kila siku. Swali ni je, utafanya nini ili uwe na afya? Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba umepata lishe bora. Lishe bora huwa na wanga, protini, vitamini na madini. Lishe ya aina hii itakuepusha na magonjwa kama vile upele. Ni muhimu kufanya juhudi ili kujiepusha na magonjwa. Hakikisha umeoga angalau mara moja kwa siku na kwamba unavaa nguo safi. Hili litakukinga na ugonjwa wa ngozi. Kadhalika, Ni muhimu kupiga mswaki ili kuzuia kuoza kwa meno. Zaidi ya yote, huna budi kuhakikisha kuwa unaishi katika mazingira safi. Mazingira machafu ni makao mazuri ya wadudu kama vile nzi ambao wanasababisha magonjwa. Bila shaka usisahau mazoezi. Ukifanya mazoezi, utanyoosha viungo vya mwili. Pia utajikinga na magonjwa kama vile ugonjwa wa moyo. Kumbuka, afya yako inakutegemea wewe. Swali la kwanza. Mtu anahitaji kuwa na afya ili? Mtu anahitaji kuwa na afya ili? Swali la pili. Umegundua kuwa rafiki yako anakuwa mgonjwa kila mara. Je, rafiki huyo amepuuza nini kulingana na kifungu? Umegundua kuwa rafiki yako anakuwa mgonjwa kila mara. Je, rafiki huyo amepuuza nini kulingana na kifungu? Swali la tatu. Ukiishi mahali penye nzi wengi, unafikiri utapata ugonjwa gani? Ukiishi mahali penye nzi wengi, unafikiri utapata ugonjwa gani? Swali la nne. Ni muhimu kufanya juhudi ili kujiepusha na magonjwa. Kufanya juhudi ni kufanya nini? Ni muhimu kufanya juhudi ili kujiepusha na magonjwa. Kufanya juhudi ni kufanya nini? Asante. Sasa tutaenda katika zoezi la pili, kusoma kwa sauti. Asante.